Katika jitihada za kufanikisha utoaji huduma bora ya afya kwa wote, serikali imezindua mpango wa kuwasaidia zaidi ya Wakenya milioni 2.2 wasiojiweza kujisajili katika huduma ya afya ya jamii SHA.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa kukumbatia mfumo wa kidijitali ili kuimarisha uwazi na ufanisi katika utoaji huduma za afya.
Familia 558,000 zinazowakilisha zaidi ya Wakenya milioni 2.2 sasa wamesajiliwa katika mpango wa bima mpya ya afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, Rais Ruto alisema mpango huo utaleta usawa katika upatikanaji wa huduma za afya.
Ile bima unapata leo ni sawasawa na ile bima Wakenya wengine wote wako nayo. That is the equality we are looking for. That is the equity that is demanded of us by the Constitution of Kenya.
Na ili kukabiliana na ufisadi na kuhakikisha wagonjwa wa kweli wanapokea matibabu, tayari hospitali za level 4, 5 na 6 zimeanza kutekeleza mfumo wa dijitali kote nchini, huku hospitali za level 2 na 3 zikitarajiwa kukumbatia mfumo huo katika kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Itatusaidia kuondoa mambo ya ukora kule ndani na ufisadi, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wale watu wameenda hospitali ndio wale wametibiwa, na tuhakikishe ya kwamba ile makosa ilipatikana nyuma pale kwa NHIF ukatokea na matatizo, madeni makubwa, tuweze kuyaziba yale shimo.
Mfumo huo wa dijitali ni sehemu ya jitihada za serikali za kuhakikisha taarifa kuhusu afya zinahifadhiwa kwa njia ya kielektroniki. Tayari kaunti 25 zimekumbatia mfumo huo, huku kaunti 22 zilizosalia zikitarajiwa kujiunga ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
Digital health system we are building has even greater capability. We will make sure fraud is impossible in our healthcare system. We will eliminate fake drugs, fake doctors, and fake facilities, and we will enhance quality of care across the board.
Afisa mkuu wa mpango wa SHA Dr. Mercy Mwangangi amesema wale wa mapato ya chini na wasiojiweza katika jamii pia watanufaika na mpango huo.
Kama umeingia kwa bodaboda ukavunjika mguu, unahitaji upelekwe surgery ufiksiwe hiyo mguu, SHA inagharamia 300,000 ukiingia kwa hospitali. Kama kuna mambo ya kansa, umepata bahati mbaya, uko na kansa either ya cervix ama ya breast ama ya prostate, kama we ni mwanaume, SHA itagharamia 550,000 na utapata matibabu.
Rais amewahimiza wadau katika sekta ya afya, serikali za kaunti na sekta binafsi kuendelea kuunga mkono mpango wa afya kwa wote. Maria Mboni nikiripotia Darubini Channel 1.